Nikapelekwa kwa shule ingine iko hapa hivi nini, hapa Equity. Nikapelekwa shule zingine ziko hapo hivi niende nikachunge shule. Nikawa ninaingianga hapo jioni. Nafanya mpaka asubuhi. Asubuhi mwalimu akikuja naenda nyumbani. Naenda nalala. Nikakaa kidogo nikiendelea maisha ya watchman. Nikisave save pesa ile ya shilingi 3,000 ndio yenye tunakula na ndio yenye nalipa nyumba na ndio yenye nina save. Nikajaribu kusave mia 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 mia, nikapata mtu anauza mkokoteni. Hii mkokoteni nikauziwa shilingi 2,500 na ndio zenye nilikuwa nimesave kwa mfuko yangu. Nikanunua hiyo mkokoteni. Nikasema sasa ile dawa iko, mimi ni kufanya kazi na hii mkokoteni. Nikajaribu kukaa na hiyo mkokoteni, mtu akitaka kuhama anakuja nambebea mzigo. Hivyo hivyo nikaendelea hivyo mpaka nikaanza kujua ruti. Nikaenda kuona na mkokoteni, sasa nikaanza kutegea kazi hapo hivi na wenzangu wengine hapo hivi walikuwa na mkokoteni, wakanionyesha kazi. Nikashika kazi nikaendelea. Ilikuwa 2018 ndio niligongwa na gari. Nikibeba mbao nikipelekea Lenana, nikipelekea mafundi. Niligongwa na gari ya jeshi. Ikanigonga na nyuma. Iliponigonga na nyuma, si nikaanguka chini. Nilikuwa peke yangu, sikuwa na taniboi. Ikanigonga kwa uso hapa hivi. Juu wakati iligonga mkokoteni, mkokoteni ikatwist, ikanivunja hapa hivi, nikaanguka chini. Sasa wakati anajaribu kutoroka, ilikuwa basi kubwa hii ya jeshi hii. Pakawa pako na jam. Raia wakamzuia, wakaambia huwezi enda, huwezi gonga mtu na uende umwache hapa hivi kama amekufa, lazima umpeleke hospitali vile umemgonga, hata kama nyinyi ni serikali. Sasa watu walikataa kabisa, alikuwa anataka kutoroka. Kwanza kabisa alirudi reverse. Vile alinigonga hivi alirudi reverse apate nafasi mahali penye sasa atakuja nimalize. Lakini alikubali, alitii, kwa sababu kuna mtu alijitolea akasema tutaenda na yeye niwaonyeshe hospitali iko. Akanileta mpaka hapa Mid Hill. Hapa Kawangware kuna hospitali hapo inaitwa Mid Hill. Wakanidump hapo. Wakaniambia kaeni, shukeni hapo hivi, mkae hapo hivi, tunarudi. Tunarudi saa hii tutaambia daktari akutibu. Sasa nimeumia mbaya sana, hata hii kitu ilikuwa imevunjika yote hii. Hii joo imevunjika yote, huku masikio hata sisikii, damu tu inatoka kwa mapua na masikio. Kuingia midi, daktari kuniangalia hivi, vile wale walitoroka, unajua ule mwenye alinileta hakuenda, hakuniacha, alihakikisha nimeingia Mid Hill. Daktari kuniangalia hivi ni kutoroka, anatoroka, akasema hawezi kunitibu, nimegongwa sana kichwa. Kwa hivyo akanipea referral, akaniambia niende Kenyatta ama niende hospitali ingine yoyote, lakini yeye hawezi, ilikuwa private, hakunitibu. Huyo mtu tulikuwa naye nikaambia yeye niko na simu hapo kwa mfuko nitoe, tupigie bibi yangu akuje anichukue anipeleke Kenyatta. Bibi yangu naye akakuja mbio, tukampigia simu tu akakuja. Akakuja kama analia tu. Akashangaa sana, akanishika, akanipandisha basi. Tukaenda mpaka hapa Adams. Hapa Adams Arcade hapo hivi. Tukaambiliwa hospitali moja hapo inaitwa Nairobi Women, ndio penye alinipeleka. Huyo daktari ako hapo hivi hakunikataa, akanichukua. Akanipeleka kwa wodi, akanipea dawa, akanitibu, akaniwekea maji, akanifunga mkono, ilikuwa hata haifanyi kitu hii mkono ilikuwa imevunjika kabisa. Akanitibu, akanipeleka ICU, nikakaa huko siku mbili, akanitoa huko, akanipeleka kwa wodi. Chakula nilikuwa nikipewa tu chakula huko, bibi yangu akakuja. Sasa huku nje bibi yangu akaanza kushughulika ni aje. Akaenda kwa traffic police Nairobi area pale hivi, wakakuja wakaona mahali penye nimegongwa. Niligongwa saa 6 za mchana, ilikuwa saa 6 za mchana ndio venye niligongwa na hiyo gari. Na hiyo gari ikapotea kabisa. Bibi yangu alifuatilia hiyo gari, Akafuatilia juu raia walichukua number plate ya hiyo gari walipea bibi yangu, akafuatilia mpaka huko Karen, huko kwa wanajeshi, kuna kambi ya wanajeshi iko huko. Akaenda huko hivi akaripoti, akaambia wakubwa, kuna gari ya jeshi imegonga bwana yangu na nimempeleka hospitali. Akaulizwa hiyo gari umechukua namba plate yake? Akachukua akawaonyesha. Mkubwa akasema hii gari ilikuwa hapa na imetuletea chakula na dereva amesema amegonga ng'ombe, si mtu amegonga, amegonga ng'ombe kwa sababu gari ilikuwa imeumia kioo na ameenda. Sasa ile kitu iko walifanya, walifuatilia hiyo gari mpaka DOD huko, wakaipata huko, wakapata na driver. Driver akashikwa, nikasikia amewekwa cell.